Mfalme wa mziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania anajaribu kuonesha umma ya kwamba kwa nini anaitwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Hivi sasa kama utakuwa karibu sana na mitandao ya kijamii, basi hautashangaa nikikwambia kwamba ngoma ya Fainali pamoja na Happy ndio ngoma ambazo zinashindanishwa kweli kweli na watu wanaziongelea kila itwapo leo. Sasa ngoma ya Diamond Platnumz na kwake Alikiba akiwa na Bien, hii ni collaboration japokuwa ni ngoma ya Bien, lakini King Kiba amefanya mambo makubwa kweli kweli mpaka hivi sasa namba hazishikiki hata kidogo. Diamond alianza kwa kuachia ngoma yake ya Happy official video tarehe 21 Machi, huu ni mwezi wa Maji, mwezi Machi 2026. Mpaka hivi sasa ina takribani ya idadi ya watazamaji 8,473,602 mpaka anapoenda kuandalia ripoti hii, lakini ikiwa na likes 145,000 tu, wakiwa wamenasia pale kwa takribani siku karibia wiki mbili, yani karibia siku 14, hii ngoma ipo pale na imepata idadi ya watazamaji hawa. Watu walikuwa wanasubiri ni nani atakuwa wa kwanza kwenda kupata milioni 10 katika mtandao wa YouTube, na jibu limeshapatikana kwa sababu Alikiba pamoja na Bien waliachia ngoma yao Machi 25 na mpaka hivi sasa ikiwa na siku 12 peke yake ina likes 195,000, wakati ya Diamond iko na 145,000. Tafsiri yake kuna likes 50,000. Mtaalamu ama nguli ama king wa mziki wa Bongo Flava ameweza kumpita Diamond Platnumz likes 50,000. Kwa hiyo hii sio kwa bahati mbaya. Huyu jamaa ana views 10,638,082, wakati Diamond tunakumbuka ni milioni 8 tu idadi yake. Kwa hiyo almost kama views kama milioni 2 na laki mbili hivi jamaa ameweza kumpita ili aweze kumfikia idadi hiyo. Sasa swali ni je, hii ngoma imeanza kwa moto mkali, itaenda itapoa, au hii ndio hatukutani tena, huwezi kunisogelea hata kidogo? Sijui, lakini numbers wanasema hazidanganyi. Na upande wa YouTube tumeweza kuzishuhudia wote. Diamond aliachia ngoma siku mbili nyuma ama siku tatu nyuma, lakini mfalme wa muziki wa Bongo Flava alivyokuja kuiachia ngoma yake akiwa na Bien, mambo yameenda kuwa tofauti kabisa. Uko upande gani ama unahisi ngoma gani ambayo wewe binafsi imekupendeza kweli kweli na unasema ya hapa huyu alikuwa amefanya kazi kubwa na ndio maana watu wanapendwa na hiki, wengine wanapenda kitu hiki hapa.